Akizungumza katika ziara ya naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Manyara akitoa taarifa ya hali ya utoaji wa huduma, amesema hospitali hiyo haina watumishi wa kutosha, hivyo inahitaji kuongezewa watumishi.
Kwa mahitaji ya juu kabisa tunatakiwa tuwe watumishi 683. Kwa hiyo ukiangalia hapo sisi tuna upungufu wa watumishi 455 ili kuweza kutoa huduma inavyofaa. Tumesema tunaboresha huduma, lakini kuna mapungufu kadhaa kadhaa, mfano ya madaktari bingwa. Tumekuwa tukitoa sana rufaa za wagonjwa wa mifupa. Kwa hiyo hatuna orthopedic surgeon na daktari wa watoto pia bingwa hatunaye.
Naibu waziri wa Afya Godwin Mollel amesema serikali ina mpango wa kuendelea kuboresha huduma za afya na kuongeza watumishi ili kupunguza idadi ya wagonjwa wanaotibiwa nje ya nchi.
Ni majibu sahihi kabisa ya kwamba tunaposema serikali ya awamu ya tano inaboresha huduma za afya, ndio haya mnayo yaona hapa, na ni majibu halisi kabisa kwa wenzetu ambao wanafikiri kwamba serikali hii imewekeza kwenye vitu sio watu.
Hellen Kawiche, Azam News, Manyara.